Umbea gani tena jamani shemeji?
Yapi? Sasa ilikuwa hivi.
Shoga yangu kijumbe wa sasa hivi. Moto. Yaani yuko moto. Yaani ukilaza hela siku moja tu anakuja kugongea mlango. Mimi mwenyewe leo asubuhi kaja kunigongea mlango hela yake.
Salamu alaikum jamani.
Wa alaikum salaam, karibu.
Asante, wazima.
Wazima, karibu.
Asante napita.
Haya. Shoga yangu ni dada. Anavyoonyesha. Au Mungu anafanya na mumeo wacha. Tena wacha kabisa. Mwanaume ana tabia mbaya hiyo balaa. Bora ngumi hivi.
Kwani una ubuyu wa huyu dada?
Yapi tena?
Ah, kasoro wewe tu usiojua hapa mtaani kote hamna asiyejua.
Wacha wewe.
Mama Zungu si unamjua?
Ah, yule mwana nyuma.
Huyo huyo.
Namjua eh?
Ana shoga yake yule anajifanya kama Mwarabu Mwarabu mara Rufiji yule.
Yule tote mgunya sijui.
Ndio huyo huyo. Kamchukua yule kampeleka kwa mganga, yule shoga yake wamepelekana kwa mganga kumloga mwanamume wake huyu. Ninavyokuambia sasa hivi haambiliki wala asikiki.
Kamuoa mtoto wake bado mdogo huyu, mzee.
Ndio wanaume wanakuja, wanaume wanakuja.
Maskini. Alafu yule Mpemba simpendi, sio ndo Mpemba, sio Mturuki, simpendi yule dada yule. Na yule shoga yake mwembamba kana kula miba. Kwanza siku nikikutana naye, siku mbaba tumekutana, ataukoma mdomo huu. Si mpendi yule dada yule na jishawashaua yule. Maskini dada wa watu. Yaani mpaka leo imeniuma. Ulivyoniambia mpaka leo imeniuma maskini yule dada. Anatoka huruma.
Yaani mtaani kote wanajua hilo swala.
Nashangaa mimi sasa kujua.
Wewe ni mbea. Na yule mwenzako pia ni mbea mwenzako. Lakini mbea wewe, nimekusikia siku ile. Wewe si nini? Oh cha pombe, wewe si mume wako cha pombe, wewe si nini? Acha wewe ndio ulisababisha mke wangu anikimbie mpaka sasa hivi. Ah, sasa vipi? Umefurahi? Sasa basi. Nisubiri hapo hapo nakuja.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Asante. Huyu ndiye Bibi Zulfa Bakari.
Ndo huyu.
Bwana mkubwa ameshafika, tumekuja kuchukua idhini yako. Umekubali kuolewa?
Nimekubali.
Mara ya pili umekubali kuolewa?
Nimekubali.
Mara ya tatu na mara ya mwisho umekubali kuolewa?
Nimekubali.
Haya, shukrani sana bwana, ameshakubali huyo. Tunashukuru sana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Musi Urembo, na kuozesha binti yangu Zulfa Bakari kwa mahari mliokubaliana.
Musi Urembo, na kuozesha binti yangu Zulfa Bakari kwa mahali mliyokubaliana.
Sema naam, nimekubali kumuoa binti yako Zulfa Bakari kwa mahari tuliyokubaliana.
Naam, nimekubali kumuoa binti yako Zulfa Bakari kwa mahari tuliyokubaliana.
Muite Bwana Musi Urembo
Bwana Musi Urembo,
na kuozesha binti yangu Zulfa Bakari kwa mahari mliokubaliana.
na kuozesha binti yangu Zulfa Bakari kwa mahali mliyokubaliana.
Sema naam, nimekubali kumuoa Zulfa binti Bakari kwa mahari tuliyokubaliana.
Naam, nimekubali Zulfa binti Bakari kwa mahari tuliyokubaliana.
Naahidi nitaishi naye kwa wema na nitaishi naye kwa usalama na kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naahidi nitaishi naye kwa wema, nitaishi naye kwa usalama na kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sema nimekuozesha, nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Al-Fatiha.
Salamu, vipi?
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Na mi mzima. Vipi, mbona unaongea kinyonge hivyo? Mzima kabisa?
Mi mzima,
Unaonekana kama haupo sawa kabisa yani. Vipi, unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Nimekupigia simu ili nikuulize vipi ule mpango ulifanikisha?
Ndugu yangu, sijafanikiwa hata kumwambia. Ndio naanzaje kumwambia kwamba mimi na mimba yake?
Ndo usiishie tu kusema utajitahidi. Na kuomba ndugu yangu, yaani fanya ufanyavyo tu umwambie.
Ndio naenda ustazi, mimi na mimba yangu, naogopa.
Yaani fanya ufanyavyo tu umwambie. Latifa, na kusisitizia tena, hiyo ni mimba ndugu yangu.
Sawa, nitajitahidi.
Usifanye mzaha. He, yaani hapo saizi ushakuwa so mtoto tena. Naomba ulifanyie kazi na unipe majibu. Jitahidi tena, ujitahidi sana.
Sawa, nitakupa jibu.
Nakuomba zingatia hivyo Latifa.
Haya, baadaye.
Aya, siku njema.
Latifa, hivyo nataka kuniambia nilichokisikia hapa ni cha kweli ama masiara? Unataka kuniambia una mimba? Latifa, sinakuuliza wewe. Eh? Una mimba mdogo wangu kwa nini? Hiyo mimba ni ya nani niambie? Niambie hiyo mimba ni ya nani? Wewe Latifa.
Msaizi jirani. Salama mzima. Mzima. Afadhali hata nikakuona. Maana huko nilipoyakuta ni makubwa sana. Kuna nini tena jirani? Hivi unajua mumeo yuko wapi?
Mume wangu?
Ndio.
Jirani, kwani unamaanisha nini? Kuna nini kwani?
Subiri tu nikwambie. Maana nataka kukwambia kwamba mume wako kafunga ndoa. Mumeo kafunga ndoa. Ninapokuambia hapo. Sasa hivi nimetoka kwenye ndoa na mimi ndo nilikuwa mpambaji wa bibi harusi. Ndio natoka sasa hivi. Sasa hivi unaponiona ndo napotoka.
Do, mume wangu, lakini ndo wiki moja kweli.
Mke wangu naanza. Tumeshaongea tangia jana. Jana tumeongea. Leo tumeongea. Sasa unanisindikiza unaanza kuja na wiki moja. Kwa hiyo tuanze tena maongezi upya hapa, si ndio? Eh? Shadi ya mke wangu. Acha bwana. Ujue nini? Hii wiki moja ilikuwa sio wiki moja. Niliambiwa nikae siku 14, yani wastani wa wiki mbili ndio kazi yenyewe. Lakini mimi nimepiga piga kelele ndio umenipunguzia. Basi nenda kakae wiki moja tu urudi. Unafikiri ningefanyaje? Mimi mwenyewe na hiyo wiki moja yenyewe naiona kubwa. Kukaa mbali na wewe wiki moja mimi nawezaje?
Basi sawa. Mume wangu, mimi nakutakia safari njema, Mwenyezi Mungu akulinde, uende salama, urudi salama. Ila take care. Sababu unajua hapa nyumbani huwahi kurudi, umeniacha mwenyewe mpweke.
Sawa mke wangu, wala usijali.
Jirani, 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 jirani amka. Jirani, jirani.